Kibali cha kupendelewa. Wakati wanatoka wana wa Israeli walitaka vitu vya thamani kwa adui zao, na kwa sababu adui alikuwa tayari amepigwa, hakuwa na namna. Anamwambia chukua, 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 chukueni muondoke. Haleluya, haleluya wana wa Mungu, haleluya wana wa Mungu. Kutoka kwa Ibrahim tunachojifunza, Mungu alimwambia atoke kwenye nchi ya baba yake. Alipokuwa anamwambia atoke kwenye nchi ya baba zake, alimaanisha kwamba aachane na miungu ya baba zake ili apate kushikamana na Mungu wa kweli, ili Mungu wa kweli apate kumtumikia. Haleluya! Tena amtumikie kwa kumwamini na kwa uaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapoyatazama maisha yetu, tunapoambiwa tutoke tuachane na ndugu katika mambo ya imani, wakati mwingine ndugu wanaturudisha nyuma na bado wanatudai michango wanapokwenda kwenye ibada zao za miungu, na sisi tunatoa. Haleluya. Ni huzuni, si ndio? Unapotoa mchango kwa ajili ya ibada za sanamu, unahatarisha uchumi wako, na sio uchumi wako tu, unahatarisha mpaka usalama wa uchumi wako na usalama wa maisha yako na usalama wa kila ulichonacho ambacho unamiliki. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu unafungua mlango wewe mwenyewe wa kurudi kule kwenye masheto ya wazazi wetu. Haleluya. Na unapojirudisha bila habari, wanakushambulia pasipo wewe kujijua. Walikuwa wanakuita bosi, sasa wanaanza kukushusha taratibu, unaanza kushangaa, mbona mimi jamani, mbona mimi elimu yangu inaniruhusu kuwa pale na imetokea tokeaje? Unaanza kutafuta hata wachawi na utakagua dhambi yako mpaka kwenye mifuko. Lakini nataka nikukumbushe kwamba Mungu kama anakuita uambatane na yeye, unatakiwa kuwaacha watu wa nyumbani mwako na uambatane na Mungu aliye hai na umwabudu yeye peke yake, maana amesema yeye ni Mungu mwenye wivu anayewapatiliza wana maovu ya baba zao kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha wale wanaomchukia. Haleluya. Mwambie, nani asiyependa baraka? Nani anapenda kutembea kwenye laana? Hata kama ningesema wanaotaka kuendelea na laana wapite hapa mbele, nani angetaka? Lakini nikisema wanaotaka baraka za Mungu, si mnakuja hapa tena mbio sana, kwa sababu kila mmoja anazitaka baraka. Jikague, usiwe unakimbilia ukisema wanaotaka kubarikiwa, unakuja mbio, lakini jikague. Unakuja mbio kuziteka hizo baraka. Unamwabudu huyu Mungu katika jina la Yesu, ambaye katika huyo amejipatia sadaka yake mwenyewe. Haleluya, haleluya. Jikague na ujitazame. Lakini la msingi hapa ni kuachana na ya kweli na kumwangalia Yesu. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza hapa kutokana na Pasaka ya wana wa Israeli imebeba maana kubwa kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Maana ya kwanza imebeba kwamba sisi kwa sababu tumeamua kumwamini Yesu, kumtumikia na kukaa naye kwenye maisha yetu, tumewekwa alama ya damu, tena katika namna ya msalaba, na kila anayetutazama kwa jicho la uadui hawezi kutuweza.
Pambana nao kwa damu ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Na hata kama wametengeneza njama nzito kwa ajili yako, haitakupata, na mpaka watajiuliza, kwani huyu anakuwaga na nini? Mahali fulani nikaitwa mchawi mkubwa sana. Sema huyu ni mchawi mkubwa sana, tunahitaji tumpelekee mganga mkubwa sana. Nasikia siri akaja kanisani tena, alikuwa na mwenyeji wa hapo kanisani. Nikamwambia nipeleke kwa mchungaji wako, maana nasikia yule ni mchawi sana na ninahitaji kukutana naye. Panga na mkombola ya kutoka wapi? Sumbawanga. Fika na mkombola, nikamwambia mchungaji anakaa pale na nikaelekeza mpaka pale. Wewe sinakwambia mchungaji anakaa hapo. Wewe na kanisa letu ndio hilo. Nimeshakwambia twende, kwa sababu iko alama inayosema pita usifanye nini? Jitahidi kusimama sawa sawa na nani wapendwa? Ili wanaokutafuta kwenye ulimwengu wa roho wasifanye nini? Wasikupate. Kubali wakuite majina yote, wakwambie wewe unakesha kwa waganga, wakwambie wewe ni nani, waseme watakavyo, lakini unajua neno moja tu, ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ndiye Mwokozi wa maisha yako. Inafaa sana. Haleluya, haleluya. Na katika hiyo Pasaka ya wana wa Israeli, unapaswa kusimama na baraka za kwako. Unapaswa kusimama na nini wapendwa? Na baraka za kwako. Na wala hakuna anayeweza kukunyang'anya, kwa sababu zinalindwa na damu ya Yesu. Huyu Yesu jicho lake halitaondoka kwako. Lazima ahakikishe usalama wako na usalama wa mali zako. Wakati Farao anaambiwa na Musa na Haruni kwamba tupe ruhusa tukamwabudu Mungu, naambia sasa, kwa sababu mnaenda kumwabudu huyo Mungu wenu jangwani, naomba muende wazee. Ambia hapana, tunahitaji na sadaka. Kuweni kondoo. Akakumbuka Musa kwamba wanao wanani? Watoto na wanao ndugu zao. Akasema tutatoka na kondoo zetu na kila tulichokuwa nacho ni lazima tutoke na chenyewe, ili ibada ya Mungu wetu ipate kukamilika. Lazima na sisi tutoke na kila kitu tulicho nacho kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapokubali kuwa Mkristo ni kwamba wewe umeponywa pamoja na baraka zako, na sio baraka zako utatumia hata baraka za wale wasiomjua Mungu. Unaweza kujikuta una vyeo vitatu tu kwenye kampuni, alafu unashangaa watu wapo wengi tu na wamesoma vizuri kama wewe. Ni kwa nini wewe unayo sababu ya kutoka na baraka zako pamoja na baraka za watu wengine? Haleluya, wana wa Mungu, tunaelewana vizuri. Hii ndiyo saa ya kutoka. Kama ulikuwa umelala usingizi, muda wa kulala usingizi umefanya nini? Umekwisha, na saa ya kuamka ndiyo hii. Utoke wewe na uzao wako na kila ulicho nacho, mkamtumikie nani wapendwa? Mungu wetu. Na sio tu hivyo, mtoke pamoja na baraka za kina nani? Za wale. Haleluya, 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 haleluya. Leo Yesu amefufuka. Mwambie jirani yako, leo Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Waliyekuwa wamemuua Shetani pamoja na baraza lake walipomfungia kwenye kaburi, wakaweka muhuri. Lakini mbingu ilipofika saa, tetemeko likashuka likasukuma lile jiwe, Yesu akatoka. Walinzi wameanguka, wamezimia, hawana habari.
Litoke. Na kila muhuri na anuani, iwe ya kichawi, iwe ya kiganga, iwe ya miungu, ni lazima ifutwe kwa damu ya Yesu. Na ikishafutwa kwa damu ya Yesu, lazima utatoka, kwa sababu umeamua kutoka. Na unapotoka usisahau watoto wako, na unapotoka usisahau mali zako, na unapotoka usisahau kubeba na vya adui zako. Haleluya, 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 wana wa Mungu. Walipofuatwa na Mariamu kwamba jiwe limeondoka, wakachungulia kule chini, kwanza walirudi, lakini walipoambiwa Mariamu kameenda peke yake kule makaburini, alafu kingali giza. Jamani, huko jiwe halipo na Bwana wamemuondoa. Wakachungulia tu, walipoona wakarudi kwao. Lakini Kamariamu kang'ang'ana hapo, kanasema yani iwe isivyo, lazima waniambie wamemweka wapi ili niende kufanya nini? Kuchukua. Anarudi kuchungulia, anakutana na malaika wamekaa, mwingine kichwani, mwingine miguuni. Wanaambia, we mama, unalilia nini? Anaambia wamemwondoa na sijui walikomweka. Anageuka nyuma, kumbe Yesu. Yesu anamwambia, we mama, unalilia nini? Anamwambia, wamemuondoa Bwana wangu, na kama wewe unajua nipeleke, unipeleke huko, nikishaenda huko basi nikamchukue. Akamwita kwa sauti ile ambayo Mariamu alizoea. Ndipo Mariamu anashtuka, Bwana wangu. Anataka kumgusa, anamwambia ngoja kwanza, lakini nenda ukawaambie wale ndugu zangu kwamba napaa kwenda kwa Baba ambaye ni baba yao, napaa kwenda kwa Mungu ambaye ni Mungu wao. Haleluya, haleluya. King'ang'anizi cha nani wapendwa? Cha Mariamu. Kuna wakati mwingine tumefikia mahali tunapoombea mambo yetu tunakata tamaa. Alitutia moyo akasema ombeni bila kufanya nini? Bila kukata tamaa. Wengi tumerudi nyuma, tukaenda mwaka mmoja, unaona ni miaka mingi sana. Sema, naomba iweje? Na usikilize wana wa Mungu wanapohubiri. Nikipiga magoti niombewe bado sifunguki. Nimefunga sana, nimefanya nini? Ng'ang'ana.